Kulikuwa na sakata na maneno mengi sana ambayo yaliibuka kumuhusisha Jimmy Mafufu pamoja na Masha Love. Ujauzito ulisemwa, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa bado hatuoni ukikua na kuendelea. Sasa bwana, watu wengi kama mlikuwa mnajiuliza, juzi kati hapa Masha Love alizawadiwa gari pamoja na ufunguo wake kabisa akakabidhiwa na Mose Iyobo, kitu ambacho kilizua maswali mengi mno, watu wakisema wana mahusiano, lakini wao wakiwa wanakanusha. Imevuja bwana, tumeipata rasmi sauti ya Jimmy Mafufu akikashfu na kuzungumzia sakata zima la mpenzi huyo Masha Love ambaye alihusishwa naye kwenye mahusiano, huku akilalamika kwamba amemharibia maisha yake. Nini kinachoendelea? Hebu sikia hiki kilichovuja. Hii ni sauti ya Jimmy Mafufu akilalamika na kumkashifu Masha Love. Maoni yako ni yapi? Weka comment mwishoni mwa hii video, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Huyo hapa Mafufu.
Shangaa sana mwanangu. Unamwoji huyo Changudoa anasema oh, analia eti amepewa kibakuli, IST gari kapewa kibakuli. Hicho si kibakuli hicho. Huyo mimi si nilimpa Alphard au wewe hujui ile Alphard alikuwa anaendesha ni ya nani? Si ya kwangu ile. Mimi nilimpa Alphard eti miaka 2 sina gari. Ile Alphard alikuwa anaendesha alipewa na bibi yake. Hawa wanawake bwana hawa. Yaani huyu mbwa kaniharibia maisha yangu. Kaongea we maneno mengi. Hatimaye kaenda kaangukia kwa Cheusi Mangala kisauti. Demu ana drama sana huyo mwanangu. Kutwa hapa kunitumia ma message, oh nisamee, sijui nini. Alafu anamkana kwangu basi. Anamkana. Huyo kamfuata mpaka Haji Manara. Oh nikutanishe na Jimmy sijui nini, Jimmy ndo ananiwezea, sijui maneno kibao. Udemu au ana mapepo huyu shekhe. Hiyo design kama vile ana mapepo mapepo hivi. Kwa sababu ni kama kuna kitu yani kama Nyanda yuko golini, hata kama yuko mfupi hachezi cross. Yani hamna kitu yani. Huyu demu kila siku ana mahusiano mapya rafiki yangu. Au ni wa wote huyu? Sijakuwa huyu demu labda akanywa vidonge vya ndio shehe, hajui kukataa. Yaani wewe huwezi kuwa kwa mwaka mmoja una introduce mabwana 6 7. Akiwa wewe shehe, manake umekunywa vidonge vya ndio, hujui kukataa wewe. Na vile vidonge nasikia kutapika South Africa, nauli anayo. Mambeges. Nyangami, mwana gari ulikuwa unaendesha Alphard alikupa bibi yako? Umbwa kabisa. Wewe ngoja, ananishobokea shobokea sana, ananitumatuma sana ma message, mme wangu, mme wangu. Juzi kanitumia message, nataka nikuone nani Johari Rotana. Nikamwambia ili iweje? Oh, wewe njoo, nikamwambia mimi siwezi kuja. Wallahi wa bilahi nitakutumia message yake, kanitumia hapa. Alinitumia, oh lazima uje, tutagombana. Nikamwambia wewe sikiliza, mimi naweza nikaja hapo nikakutia makofi wewe na huyo bwanako. Sitaki hayo mambo, usinizoee. Kata simu. Nikamtupia mbali huko. Umeona anajiliza hapo. Mambeges. Mafu ni mmoja tu mwamba. Mafu ni mmoja tu. Mameseji yake yule, mimi ningekuwa kama yeye napenda madrama, ningeachia anayojiliza na kuomba msamaha na kumkataa Cheusi Mangala. Shehe. Mbwa. Yaani wewe.
Yes, hiyo ni voice bwana ya Juma, ni Mafufu bwana. Sasa sijui kama mapenzi ndivyo yanavyokuwa, na bahati mbaya zaidi na Mose Iyobo amehusishwa humo, anamuita Cheusi Mangala, Cheusi Kisauti na mambo kadha wa kadha. Of course ni issue kubwa sana ambayo imejitokeza na sidhani kama pande zote mbili wanaweza kawa na wanaafikiana. Hii ni kama kulipizana hivi, kwa sababu ya kwanza aliyekuwa ameianzisha alikuwa ni Masha Love. Mwanzo Masha Love alizungumza kwamba Jimmy Mafufu anamkana, lakini yeye ana mimba yake na alimpa mimba na hatoitoa mimba, otherwise atakuwa anagharamia mimba hiyo, na asipoitoa hiyo mimba pia atazaa kama kawaida. Alienda mpaka katika kipindi cha Lavidavi cha Diva the Boss akithibitisha kwamba ujauzito upo, watu watauona unavyozidi kukua, kwa sababu huwezi ukaficha ujauzito, na kweli tunaona siku zinaenda, tunasubiri kuona ukiendelea kukua zaidi zaidi. Tumeona akiendelea kutesa na Kufanya advertisement ya biashara tofauti tofauti ambazo amekuwa akizifanya. Tukimzungumzia Masha Love, nadhani unajua ni aina gani ya mwanamke. Ni mwanamke ambaye anafahamiana na wacheza vigodoro wengi sana, lakini pia ana deals tofauti tofauti za kuuza nguo za ndani. Ni balozi pia wa makampuni tofauti tofauti amekuwa akifanya nayo kazi. Licha ya kufanya kazi na makampuni mengi yenye heshima na kitu kama hicho, lakini njia na namna pekee ambayo amekuwa akiitumia zaidi ni manyonyo yake, na ndiyo maana huwa anajiita Masha Manyonyo. Ame accept hicho kitu na anaishi nacho. Ni miongoni mwa kitu ambacho yeye anaamini kwake ni identity yake, utambulisho wake, na ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linampa furaha na faraja kila siku. Ikumbukwe tu Juma Mafufu, Bwana Mafufu alikana kuwa na ujauzito huo, lakini pia aliwahi kuitwa na Haji Sunday Manara pamoja pia wakufikia hitimisho, walitaka kushikana mwilini na wakapigana kidogo, jambo ambalo linaonyesha kweli watu bado hawako sawa. Ila kinachokuja kutuchanganya, huyu Mafufu alikataa kwamba hana mahusiano na huyo mwanamke, yeye ameoa na anaharibiwa maisha yake. Lakini leo hii ameanza kukiri na kwamba alikuwa naye kwenye mahusiano mpaka akampatia Alphard ya kutembelea. You see, hapo unakuja kugundua kwamba hawa Bongo Movie bwana na wasanii hawa bwana wanakuja kutuchanganya kweli kweli. Mwanzoni umekataa huyu mtu huna mahusiano naye, humjui kabisa, na aliita mpaka press conference Mafufu kukana kwamba yeye hamfahamu Masha Love, yeye hana ukaribu wowote na Masha Love. Lakini leo anakubali kabisa na anasisitiza kwamba yeye ndiye ambaye alimpatia ile gari alikuwa akiitembelea, yani Alphard. Sasa mtu unampatia mpaka gari, unasema huna mahusiano naye kweli? Alafu kibaya zaidi naye anakuja kumpondea jamaa ambaye amemnunulia IST leo hii, nikimaanisha Mose Iyobo, kwamba wewe mtu unasema miaka miwili sikuwa na gari, sijui nafanya nini na nini, na ile gari uliokuwa unatembelea ilikuwa ya nani? Nadhani umemsikia vizuri kabisa. Bahati nzuri sauti ya Mafufu ni ya kipekee na inajulikana vizuri zaidi, so imevuja bwana, sijui alikuwa anampa story mshikaji wake, mshikaji wake kavujisha. Sasa hii je, watu wengine kwenye comment wanasema Mafufu bado anampenda Masha na ndio maana anaumia kutokana na hiki, huku akisema Masha alikuwa anamuomba misamaha na anamwambia aende eneo ambalo alikuwa anafanyia birthday Masha Love, yeye alikataa na anasema usipokuja tutagombana na mambo kadha wa kadha. Sasa je, imagine angeenda, ina maana angewagonganisha na Mose Iyobo au ingekuwaje? Mose Iyobo na Masha wao wanakataa, wanasema hawana mahusiano, ni marafiki na washikaji wa karibu. Je, ni ushikaji kweli? Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, na mimi nijulishe. Hakika maisha ya ustar yana kazi kubwa sana. Umependa hii video? Gonga like, share na ndugu jamaa na rafiki, waambie. Tunapatikana Instagram kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu ya Hatua TV. Lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele ili kufungua taarifa zote, yani kuturn on notification, kila video tunayowekwa hewani basi kufikie. Hatua TV with you everywhere.